Nimekusubiria sana ndugu yangu. Mbona tulikubaliana kila kitu?
Unajua ndugu yangu, leo nina mawazo sana. Tena nina mawazo sana kuhusiana na ile issue ya damu yangu kule.
We, yule mtu si ulisema umeachana naye?
Ndugu yangu, nilijaribu kufanya hilo. Unajua yule mwanamke ana tu vitu fulani hivi ambavyo sijawahi kuvipata kwa mtu mwingine. Huwa anavipata kwake tu. Sasa unafikiri itakuwa ni rahisi kumwacha?
Mimi sina la kusema, ila ukweli ni kwamba hili jambo baadaye litakuwa gumu sana kwako.
Eh bwana, mpaka sasa hivi mimi ninachoona, hebu tuache tu, tuone kitakachotokea mbeleni. Haina jinsi.
Sio subiri uone kitakachotokea. Ukweli ni kwamba umepanda mazao kwenye shamba la jirani bila kukubaliana na mwenyewe. Sasa swala la mavuno linahitaji busara. Jiandae tuondoke.
Na undo dundo dundo, hakuna masiara likipigwa wenye.
Mimi nilijua nakuja kuchukua ili tuende nyumbani kwangu ukapaone. Cha ajabu nataka kila siku tukutane kwenye magari kama hivi, yani mimi sipendi.
Sio hivyo Alex. Mimi mbona nakaribia tu kuja kwako. Ila leo kuna kitu kilinichanganya ndio maana nikakuta hii tupige story au upende Alex.
Nawezaje kukataa sasa mpenzi wangu mimi ninavyokupenda kweli? Unajua ana mimi nakupenda sana kiukweli. Yaani katika wanawake milioni 1 mtaa huu na mtaa wa jirani, nimekuchagua wewe tu. Na usichokijua sasa, naandaa mazingira mazuri ili tuweze kufunga ndoa. Uwe mama watoto, mimi niwe baba watoto. Unaonaje hilo? Na hata tukigombana inabidi tukae chini tuyamalize tu ili tuweze kuwa sawa. Sitamani kabisa mimi na tukosane. Na kuachana mimi na wewe haitotokea kamwe.
Mkuti, una shida gani? Mbona unalia?
Hamna. Ni jicho tu ndo lilikuwa linanisumbua.
Jicho ndo ulie? Hem, niambie una shida gani? Hebu tulia basi. Usilie sasa. Pole pole. Pole. Nyamaza basi tuongee. Pole pole.
Ana nini?
Sijui, mimi hajaniambia chochote.
Sasa kama hajakwambia chochote hujui ndo analialia mmekumbatiana kumbatiana vipi? Vipi ndugu yangu, mbona alialia mtoto wa kiume? Kaza. Sio alialia kishalukani tu hapo.
Mkuti. Mkuti.
Unamjua?
Hem, niache. Mkuti.
God damn.
Kumbe ndugu yangu wewe ni punguani punguani wa hali ya juu. Mimi nilikuwa najua nina rafiki mwenye akili timamu, ndio maana nilikuwa nikija hapa na kuelezea matatizo yangu, unanishauri na nafuata ushauri wako. Lakini kumbe wewe mwenyewe hata changamoto zako unashindwa kuzitatua.
Kiukweli moyo haukutaka kabisa kufanya kile nilichokifanya, lakini akili ndio imenituma hivyo.
Hata kama haukupaswa kumfukuza mdogo wako Mkuti, mliozaliwa tumbo moja, tena umemlea tangu mdogo. Leo hii mnakwenda kutofautiana pale kwa sababu ya mwanamke, na mwanamke wenyewe uliojuana naye ukubwani.
Ni kweli haya ni maamuzi magumu sana nimeyafanya, bwana Mjeshi, na kila mtu akisikia hili ananiona ni mtu wa ajabu, lakini ningefanyeje eh? Maana mdogo mke wangu kila siku mdogo wangu anaanzishiwa visa, kila siku mdogo wangu anaanzishiwa visa. Tena inafika wakati anamkalia hadi uchi, ili mradi tu mdogo wangu aingie kwenye 18 zake.
Sasa hapo si unaona kabisa kwamba Mkuti hana hatia yoyote eh? Mwenye matatizo hapo ni mke wako. Sasa unatakiwa ufanye hivi, unamfukuza tu mke wako. Kwani mwanamke yuko mmoja ndugu yangu? Au yeye ana nini?
Sawa, hata hayo pia yalikuwa maamuzi yangu, lakini nilikuwa najifikiria kama ningemfukuza Rozi, ingekuwa nimemfukuza Rozi na kiumbe changu ambacho kipo tumboni.
Hata ikiwa hivyo, ilibidi uiendee jambo lako kwa umakini, ili mradi mdogo wako asije akapata matatizo. Si hapa ofisini kwako hapa eh? Ofisi yako kulikuwa na uwezekano wa kumleta hapa akalala hapa, wakati huo anaendelea kusubiria mambo yake yakae sawa.
Sawa, lakini sasa angelala hapa angepata wapi nguvu ya kutafuta chumba cha kulala eh? Kwa sababu asingeona umuhimu wa chumba kwa sababu analala hapa, na vile vile ingekuwapo bado simfundishi. Hivi naomba nikuulize, ulishawahi kujiuliza kwa nini watu waliofanikiwa bila kupitia mali za urithi wanakuwa ni wale waliolelewa na mzazi mmoja? Hebu tuache hayo. Kwa hiyo wewe umemwona wapi?
Nimemwacha nyumbani kwangu, yupo na hali, wanaendelea na shughuli zao.
Kumbe mtu yupo kwa kakake bwana. Tatizo liko wapi?
Sasa kinachokuchekesha nini?
Yaani wewe unajua mshikaji wangu wewe muda mwingine najua akili zako zinakuwa ndogo sana. Sasa wewe kilichokufanya yani wewe ukampe namba za kaka yako ile demu, usimpe namba zangu mimi ni kitu gani?
Yaani mimi nimpe namba zako wewe? Na wakati najua kabisa wewe mwenyewe unamtaka. Mimi si nimekushinda kete tu.
Umeona sasa hapo ndo ulipofeli. Hayo sasa ndo matokeo yake. Yaani wewe umezingua mshikaji wangu.
Alozingua ni blaza. Blaza sio kunifukuza mimi kwa sababu ya mwanamke.
Hapo kakako kweli amezingua. Unajua unamfukuza mdogo wako kwa sababu tu ya utelezi. Yaani hicho sio kitu kizuri.
Eti utelezi. Mwanangu, watu wanathamini utelezi sasa hivi.
Sema utelezi una raha yake. Kama hutaki kuamini hivyo muulize Mustafa, najua raha ya utelezi.
Umenipigia simu asubuhi sana. Ingekuwa hajatoka huyu mjinga ingekuwaje? Hatuwezi kumficha. Ana 90% kabisa anajua mimi ni mjamzito. Yaani mpaka naanza kuogopa. Sawa.
Fundi bei gani?
Shilingi 1000 tu.
Naweza kukulipia.
Unafanya kosa lingine. Mwanamke mwenye kujiheshimu hapendi kulipiwa na mwanaume kitu, tena mbele za watu kama hivi. Siku nyingine ni bora tu ukae kimya, itakusaidia. Asante fundi.
Samahani binti mrembo, sijui tunaweza kuongozana na jambo nataka tuzungumze.
Unafanya kosa lingine. Kipindi nalipa ungetangulia mbele ukanisubiri au ungenifuata kwa nyuma. Sasa hapa nikisema ndio, hao watu wote wataniona mimi harage la Mbeya maji mara moja. Siku nyingine jifunze kujiongeza.
Zetu hawa.
Mume wangu, leo ndo muonyesha kwamba mimi ni mke bora kwako. Niombe chochote niko radhi kukufanyia.
Asante mke wangu.
Mbona bado una huzuni? Omba chochote.
Sawa, naomba uniambie kwa nini unataka Mkuti atoke hapa?
Sasa mume wangu anavyolala sebuleni, sisi tunaamka tunapishana naye. Anatukosesha uhuru. Alafu nahisi kama vile tukifanya mambo yetu anakuwa amesimama pembeni.
Na kwa nini una mimba alafu niambie?
Ina maana Mkuti amekwambia mimi nina mimba?
Kwa hiyo Mkuti anajua. Na kwa nini ajue Mkuti?
Hamna mume wangu. Mimi na Mkuti tuna maugomvi yasioisha. Nahisi amekujaza tu maneno.
Kwa hiyo unaamua kuficha pembe. Unaficha pembe mke wangu. Lakini kumbuka kwamba hilo ni pembe la ng'ombe mke wangu. Unanificha mimba.
Mimi sina mimba. Na kama ipo haiwezi kujificha.
Hata pa kushika misiponi. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetewa sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo